Wiki moja baada ya kutangazwa mshindi na Tume Huru ya Uchaguzi nchini IEBC, Rais mteule William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua wakajiunga na waumini kwa ibada ya shukrani kwenye uwanja wa shule ya upili ya Kiawaria, Githunguri, kaunti ya Kiambu. Rais mteule akawapongeza Wakenya kwa kudumisha amani wakati na hata baada ya uchaguzi mkuu uliokamilika, akidokeza kwamba Wakenya wameonyesha kukomaa kidemokrasia na kuwa mfano kwa mataifa mengine ya Afrika.
The true heroes of this election are the millions of Kenyans who woke up early and voted peacefully. Tunawashukuru sana Wakenya wote, na mimi ninasema hapa kama mmoja wa viongozi waliopata nafasi hiyo ya kuchaguliwa, nataka niseme kwa Wakenya wote, mumetufanyia mambo mawili ya muhimu. Wakenya wote wametuonyesha ya kwamba hawataki tena Kenya ya kupiganishwa.
Aidha, Ruto ameongeza kwamba serikali yake itakuwa ya kila Mkenya na kwamba chini ya uongozi wake hakuna sehemu ya nchi itatengwa kimaendeleo kwa misingi ya kikabila au kisiasa.
Kwa sababu mumetupatia nafasi hii na katika counties zote za Kenya tumepata mandate ya Wakenya. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba hakuna sehemu ya Kenya ambayo itawachwa nyuma katika uongozi wa serikali ya taifa letu la Kenya. Nataka wale waliotupigia kura wajue kura yao ni ya maana sana kwetu. Nataka niwaambie wale hawakutupigia kura ya kwamba hii serikali tunatengeneza ni serikali ya Wakenya wote na wao hawatawachwa nyuma.
Kuna mambo mingi tuliahidi hapa. Tumekubaliana ya kwamba zile project zote ambazo zilisimama kwa sababu ya makontrakta kukosa kulipwa na siasa duni ambaye haina mwelekeo, ukishaapishwa, ukishaingia kwa ofisi, ufanye mpango na wale ambaye utateua wakusaidie, hizi project zote ambaye zilikwama hapa ziendelee, vijana wapate kazi, ndio tuweze kusonga.
Katika Mlima Kenya na katika Kiambu tuko na matumaini, ndio tuna matumaini juu ya kilimo yetu, tuko na matumaini juu ya barabara zetu, tuko na matumaini juu ya maji, lakini juu ya yote, ya kwanza sio ile utatimiza, ya kwanza ni yule umetimiza, kwa sababu umetumalizia madharau katika Jamhuri ya Kenya.
Walioambatana naye pia wamerejelea kwamba taifa la Kenya limepiga hatua kubwa katika ulingo wa kisiasa na sasa ni wakati wa kujenga uchumi.
The people of Kenya in this election, they have raised the bar of leadership and of governance in the Republic of Kenya. That henceforth we are going to elect our leaders in a peaceful manner and we can go back to work and our children can go back to school and we can open our businesses and move the country forward immediately after election.
Tuko na jukumu mingi kama Kenya Kwanza. And I want to assure the people of Kenya, we are not here as people in positions. We were seeking for an opportunity to serve. We were looking for work, not positions. And I'm with no doubt that with the captainship, with the leadership of our president-elect, our economy and our country will go to unprecedented heights.
Arĩ mwena wakwa.